Kwa hiyo unapongeza kwa hiki ambacho amekifanya kwa
Nampongeza sana, ameonyesha uzalendo wa hali ya juu. Na hichi kama Watanzania wote tungefanya kama anavyofanya huyu, na imani tungepiga hatua kubwa zaidi kuliko zile chuki ambazo tunazozifanya. Yetu akija wageni tunawapokea wageni, tunaenda kuelekeza mbinu zingine chafu chafu. Hivi sio vitu vya kimichezo. Watanzania lazima tubadilike. Kaka ameonyesha mwongozo mzuri sana.
Kwa hiyo leo wasiende kuwasomea.
Wasiende kutuzomea, waje kwa ajili ya kutushangilia, kwa ajili ya kuongeza nguvu wachezaji wetu. Waongeze nguvu wachezaji wale. Japo kuna bendera ya Simba pale inapepea, lakini heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Sawa. Saizi Tanzania tumepata bahati ya kuwakilishwa na timu 4. Hiyo yote imekuja kutokana na juhudi zilizofanywa na Simba. Sasa unazidogoshaje juhudi za Simba?
Shida inakuja kwamba ninyi mkishapita mnaanza kuwacheka wenzetu kwamba sisi unaona tunafanya vizuri kwa hapa hapa tuache.
Vitu hivi ina maana kwamba ukichekwa ni sehemu ya kujifunza. Kwamba kwa nini nimechekwa? Ndio maana hata shuleni mtoto akifanya vibaya, wanachofanya kwamba kumwadhibu ili ajue maumivu, kwa nini nimeadhibiwa? Kesho hatarudia tena lile kosa alilofanya jana. Kama alivyosema kaka, mtoto wa Kiafrika hafundishiki kwa maelezo, anafundishika kwa viboko. Kwa sisi tunafanya vile kwamba na wenzetu wahamasike, jamani, wenzetu wanafanya vizuri na sisi tunatakiwa tufanye vizuri ili tuiwakilishe vizuri nchi. Kwa iko hivi kiongozi.
Sawa, mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo leo wanafungwa. Orlando wanakufa.
Orlando hii unajua wako vizuri wale.
Wako vizuri labda kwa mavazi, lakini kwa mchezo wanakufa. Wanakufa kabisa. Watavaa jezi nzuri, lakini kwenye kufa wanakufa.
Itakuwa ngapi leo?
Wastani wa kawaida goli 4.
Kama zile zilizotokea mechi iliyopita.
Yaani wale goli 4. Kwa sababu tu ya swaumu, kama isingelikuwa swaumu, wale wangekufa goli 6 7. Lakini kwa sababu wachezaji wametoka kwenye mwezi mtukufu, watakuwa wameshibashiba viftari kidogo, basi 4. 4 lazima wafe. Hilo ondoka nalo kaka, ikiwezekana hata namba zangu za simu chukua. 4 wanakufa. Haina ubishi. Kama kuna mtu yoyote ana hela aweke. Mimi na shilingi 10,000 hapo. Yule anakufa 4. Yupi mbishi? Hakuna anayebisha, anakufa 4.
Sawa, wewe unasemaje bwana?
Mimi nasema ni ushindi. Ushindi kama kawaida.
Ushindi kama kawaida.
Yaani hazipungui goli tatu.
Kipi ambacho kinakupa
Kwa kila wachezaji wangu. Ndio wako vizuri.
Orlando wako vizuri?
Wako vizuri ndio, lakini sio hapa Mkapa.
Hapo wapi tuseme wapi?
Sawa, haina shida, lakini sio hapa kwa Mkapa.
Sio sawa na Waarabu wakija hapa.
Haina shida, lakini sio hapa kwa Mkapa. Hapa ushindi lazima. Sisi tunataka, yaani kwa kifupi yani tunaitaka nusu finali.
Muulize Kaizer Chiefs.
Yaani kiufupi tunataka nusu finali. Hapa tunamaliza.
Fainali
Nusu finali tunataka
Sina hela.
Sawa bwana.
Kwanza mimi sina maneno mengi sana. Ninachojua mimi kwa Mkapa hatoki mtu. Uliona Kaizer Chiefs mwaka jana walipopinduliwa hapa. Basi tuna hamu na hawa nao tunawapindua vile vile. Alafu kule kwao tunaenda kutia hata sare. Brother, mwaka huu afe beki afe kipa. Lazima kieleweke. Hatuwezi kuacha salama.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba vyovyote vile mnakwenda kutinga nusu fainali.
Brother, yani hicho ndio kitu pekee ambacho tunapigania sisi. Ndio maana kwenye ligi kuu sisi, ligi kuu tunajua tukiamua kuchukua muda wote tunachukua. Sasa ni vitu ambavyo yani kwa uwekezaji wa Simba kwenye ligi kuu kwa kweli sio level ya kukubalia, kwa sababu hela yenyewe tunayochukua sidhani kama inafika kwenye uwekezaji ambao tunawekeza. Umeona? Sisi tunachotafuta sasa hizi ni heshima. Sasa hizi Simba yani hatuongozi ligi, ila tukitembea mtaani tunatembea na jezi zetu fresh yani. Kwanza tunatembea una raha, umeona bro? Umeona? Ndio maana mtu kununua jezi ya 35,000 anaona ni kitu cha kawaida tu. Yaani kama ninavyonunua maji jana kunywa. Kwa sababu timu inafanya vizuri bro. Hakuna kinachoharibika. Kwa leo hii yani kivyovyote vile saa moja. Yaani kwanza sisi tunasubiri saa moja haifiki bro. Hatuli tunasubiri saa moja lakini bado haifiki. Ila ninachoamini kwamba leo lazima afe.
Sawa. VAR inapigwa kwa mara ya kwanza. Unazungumziaje?
Kaka, hilo tulia. VAR ndio si inatubeba hiyo. Si unaona tunanyimwa sana mapenati hapa. Tunafunga magoli yanakataliwa. Leo ndo watajua hawajui.
Sio kwamba ninyi ndio huwa mnabebwa sana mkiwa
Blaza siku zote mtu wenye watundu anapigwa mawe. Hakuna timu inayobebwa kama haichezi mpira. Kwa nini jana nani wanasema jana Al Ahly kashinda? Wampewa penati wamekosa. Walibebwa au ilikuwa sahihi? Kwa hiyo licha ya kwamba walikosa penati, licha ya watu walisema wambeba lakini wakashinda vile kwa sababu wanajua. Kwa hiyo na sisi wakisema tunabeba sisi tunabebwa sisi tunafanyaje? Tunashinda. Baya kubebwa bwana ujishikilie. Au unasema?
au sio? Shukuru sana bwana.
Sawa sawa.
Tuchambue soka.